Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, na kama kawaida leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza soka trending story. Sisi ndio kitu ambacho tunazungumza na udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Tuachie maoni yako hapo chini, nyuma ya kamera kwa AP Classic. Niko na chuma cha Mjerumani. Kaka, mambo vipi?
Nashukuru Mungu niko vizuri. Yeah.
Lakini kwa upande wa golikipa vipi kwa ulivyomtazama, au hujapitia bado makablasha yako, vitabu vyako kuhusu CV yule?
Sikiliza. Simba, of course kuna baadhi ya maeneo ambayo yana changamoto ya kimaboresho, lakini ukweli ukipa simnija yule. Hebu ngoja ligi ianze kwanza. Mimi nitamuona.
Hapo ina maana Musa Kamara yuko kando.
Musa Kamara kanyofolewa pale. Anapumzika kwanza, sio kimataifa. Kanuni yetu inabidi mchezaji mmoja golikipa wa kigeni. Golikipa wa kigeni inabidi awe mmoja. Golikipa wa kigeni inabidi awe mmoja. Kwa hiyo Musa Kamara amemchomoa kwenye mfumo kule ili wamuingize yeye mwenzangu na mie kutoka Niger. Sasa hatujui je ni pazela mama ntilie? Kila mmoja anauliza supu ipo? Chai ya rangi napata au itakuwaje? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo inabidi tusubiri tuone. Lakini amini ninachokwambia, hii Yanga itaitesa Simba sana.
Kwa wewe unavyoona, lakini Musa Kamara yuko tayari ameshaanza kurudi katika mazoezi fresh tu. Unaona ni wakati sahihi ulikuwa kuleta golikipa mwingine?
Of course mimi kwangu Musa Kamara ni moja kati ya magolikipa ambao ninawakubali sana. Ukijaribu kumsikia yeye anasema ilikuwa ni changamoto ya miezi miwili mitatu, ambapo sasa bakia miezi miwili au mwezi mmoja kama sitokosea. Naye imemshangaza kuona kwa nini ananyofolewa kwenye mfumo. Unaelewa vizuri? Ile hali anaelekea ukingoni kwenda kupona. Lakini kwangu Simba walipaswa kuwa na maamuzi sahihi tangu wakati wa Manula. Kwa sasa hapa wanatapatapa, sio kwa bahati mbaya, walikurupuka kwenye maamuzi. Huo ndio kweli. Kwa sababu bado ukiangalia Manula amemzidi Yakubu Sulemani mambo mengi sana, mambo ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja, experience kwenye game ngumu kubwa amemzidi, hata kwenye footwork yake. Hussein Abeli kama golikipa anafanya makosa kwenye mechi ya Mtibwa, na mimi naombea adake huko Tunisia.
Esperance de Tunis.
Wakileta utani Simba huko kepu. Simba ikileta utani Tunisia kepu, nakwambia. Tuna
Ina maana kwamba chuma kuanzia tatu.
Hey! Simba ikileta utani Tunisia kepu, nakwambia kepu. Unamfunga nani? Timu imechoka namna ile.
Hata wao Esperance hapo vizuri sasa hivi.
Nani kakwambia? Wale sio mfukuza kocha wale baada ya kuona hawamuelewi. Tunapataje sare mbili mfululizo? Umechanganyikiwa nini?
Simba nao wameleta kocha mpya.
Ah, kocha hamna hapa. Sikiliza, kocha hamna. Kocha Simba. Beka kocha Simba hamna hapa.
Fanya maboresho pia kwenye kikosi.
Mimi nisikilize mimi. Simba kocha hamna.
Kwa sababu ya mechi moja ya ligi kuu na Mtibwa.
Nisikilize. Simba kocha hamna. Mimi hapa naongea. Subiri uone. Unakuja mwezi wa penda nao, mwezi mtukufu wa Ramadhani, Pasaka. Kuna vitu vitatu hivyo, subiri uone. She kocha unamjua kwenye ufundi, kwenye mbinu. Anafanyaje sabu zake? Unaelewa vizuri? Nakupa mfano wewe. Umeona Yanga ya juzi hapa? Ni mechi ya ligi kuu. Angalia kocha anavyokuwa ni mzuri kwenye kusoma mbinu za mpinzani. Aingiaje? Timu iwe na balance ya aina gani? Romain Folz aliyeondoka alikuwa haelewi. Akimtoa Mudathiri haya nani aingie? Yanga alifanya maamuzi sahihi kumnyoa kocha ambaye anabandama yule. Unaelewa? Sasa mnjoo kwa huyu kocha ndio utacheka. Leo umemuimba Maema we katika cheza kombe la dunia la vilabu. Maema sio hatari, gumzo Afrika Kusini. Chama anakuja kufanya. Hakuja kufanya. Na niliwaambia Bajaberi ile jezi nzito Bajaberi Starboy wa Mombasa Kenya huko. Kiko wapi? Kumbe na vyuma 60,000. Kagusa kidogo tu chaka limbweni kule.
Sasa kumbe nini? Kwani kasafiri na timu ule? Kasafiri na timu. Kwenye majina wanaosafiri kabisa Bajaber. Maana ananyang'anywa jezi ile. Hii jezi ya chama ile. Ananyang'anywa jezi. Nilikuwa nataka niangalie hapa, je, jina lake limeenda? Hivi kwa namchukua Bajaber na kucheza mechi gani? Bajaber. Mechi ya Mtibwa tu napata pancha. Utacheza mechi ya Esperance wewe?
Hapo Simba unashauri nini? Wamtoe kwenye mfumo naye mapema?
Nani? Simba apambane hivyo, ni washauri kuhusu nini? Nilikuwa naangalia jina la Bajaber hapa. Bajaber, Nabi Kamara, Kibu Dennis, Elie Mpanzu, Morris, Neo Maema, Chama, Gei, Huseni Semfuko, Yusuf. Umeona bwana? Hapa namwangalia Bajaber. Bajaber namwangalia hapa. Simba mbona Bajaber wakiondoka naye itakuwa ni kupoteza nauli. Tachoma mafuta nauli. Hayupo. Mimi nilimsukia mapema sana. Nikasema huyu hapa hamna mchezaji hapa. Mimi ninachokwambia.
Inawezekana ikawa majeraha tu, hata Kramo alikuja akupata nafasi kwa sababu pia majeraha alimsumbua.
Nani?
Aubin Kramo.
Asa Kramo. Kramo yule, Kramo au ni Kramo. Kramo aliibiwa socks. Aubin Kramo. Socks. Moja kati ya usajili ambao Simba waliufanya, hata mimi nilisema wow, ni Aubin Kramo. Moja kati ya wachezaji waliotoka Cote d'Ivoire, ASEC Mimosas, akiwa kwenye piki ya ubora michuano ya kimataifa, akasema hii mali. Akakutana na kitu kizito. Hata Bajaber naye, huyu Bajaber huyu, kuna mtu kaondoka na kiatu. Nakwambia.
Ila mali ipo.
Kuna mtu Simba wakimtoa, wachezaji wote wanakaa vizuri wale. Nakwambia, anapiga sana vyuma. Piga sana vyuma sana. Kramo aliibiwa socks. Huyu Bajaber kaibiwa kiatu. Licha kuwa ni mchezaji wa kawaida. Kawaida. Hao ndio kina Mutale hao. Hivi Mutale naye, Mutale hayupo huko.
Tulisikia naye anatolewa kwa mkopo.
Ya kweli Simba, Simba. Simba ukiwa tu anakuchukua. Ukiwa tu anakuchukua Simba.
La mwisho, chuma cha Mjerumani kwa wadau wa soka, nini ambacho nawaambia?
Ni kwamba watu wa Simba wajifunze kuwa na heshima na wachezaji. Unaelewa? Jonathan Sowah wakati huko Singida alitukanwa sana na kutupiwa chupa za maji machafu uwanja wa KMC. Leo yuko Simba. Kwa sometimes inawezekana yale ambayo unao yasema yanakuja kwenye utekelezaji. Unaelewa? Kwa hiyo haya ndio matokeo yake. Waamini mpira ni science. Albadili hii imeharibu wachezaji, Albadili imeharibu viongozi. Na msimu naiona Albadili hii ina nguvu sana. Albadili ina nguvu mno. Chama amerudi kwa sababu ya Albadili. Imewafunika viongozi wa Simba wasiangalie nani mbadala sahihi. Kama wenzako wa Yanga. So ameja amekosa kwa Dombi, amekosa sio kwa nani? Nyoa. Angalia mashine ambazo zimekuja, una enjoy. Mechi ya kwanza utulivu kama wote.
Hajasubiri mechi nyingi yani.
La, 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 la. Shekhe.
Wameingia tu wamepiga mechi.
Kamata ile. Kitendo cha Yanga kuwa na kocha huyu Pedro, Yanga itanufaika sana na huyu jamaa kwa sababu ya ukubwa wake kwenye tasnia ya mpira na uelewa wa mpira na connection alizokuwa nazo za wachezaji. Umemwona Odep connection yake. Kuna mwingine anakuja mwakani. Sitaki lawama. Mapema kabisa. Ni swala muda. Yeah.
Chuma cha Mjerumani tumemaliza. Nipige hapo. Yes, hivyo ndivyo ambavyo leo tumemaliza na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tumezungumza vingi sana, comment yako tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ile number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 Wa burudani na michezo na udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu katika saluni zetu kuanzia muda huu, tuko wazi saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 za usiku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. J&R Mtita Unisex Saloon tuko Temeke Sudani, pia kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, karibuni sana Kigamboni pale Kibada, Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au pale Kigamboni Mikwambe Maliasili na Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex kuona bei zetu pale. Pia utajionea mandhari nzuri ya saluni zetu, vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma na wahudumu wetu pia wakiwa wanatoa huduma kuanzia shilingi 2000 za Kitanzania. Utanyua mitindo yote ya nywele kwa akina dada na akina kaka, na ndio maana tunaita unisex. Lakini pia kuna huduma nyingine nyingi, wale ambao wanapenda kupaka black wanazingatia engo tunasema, wale ambao wanapenda fashion za nywele kama bleach, wale ambao wanapenda kuzingatia ngozi zao kuonekana safi, utafanya facial pale, scrubs za aina zote zinapatikana, pedicure, manicure, steamer zote zinapatikana katika matawi yetu yote. Pia tuna saluni za kike ambapo kwa wakina dada, wakina mama utasuka mitindo yote ya nywele, ile trending na ile mitindo ya kiasili. Lakini pia wale ambao wanapenda kubandika kucha, kubandika kope, kufanya weaving, kushonea weaving, kufanya bonding, zote zinapatikana. Weka oda yako mapema kama una sherehe yako siku ya leo. Link ipo katika mtandao wetu wa kijamii pale kwenye Instagram na Facebook, J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.